I'm Hezron Kimari.
The Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, has been challenged to decentralize the ongoing voter registration to ward levels to address the low turnout. According to leaders from Gilgil and Naivasha, many youth cannot afford to travel to constituency headquarters to register as voters, and hence the poor turnout. This came as it emerged that out of the 80,000 new voters that the Commission had targeted in the two constituencies, less than 2,000 have so registered to date. According to Justus Ebenzi from Clean and Green Community-Based Organization in Gilgil, many of the youth are jobless and cannot afford fare to go and register.
Vijana chukue kura. Kuna mambo kadha wa kadha ambao ningesuggest ya kwamba hii area ya Morendat Ward, vijana ama hata si vijana, watu wote ambao wanataka kuchukua kura wanatembea muda mrefu sana kutoka maeneo hii kwenda pale Gilgil Town ambapo kuna ofisi kuu ya IEBC ambayo inasimamia eneo bunge la ile la Gilgil. Kwa hivyo ni mapenzi yetu ya kwamba walete vituo za kuchukulia kura karibu na wananchi, area Langalanga, area Getare na area Karunga na hata Kenya mzima, walete vituo karibu na wananchi ili waweze kupata kuchukua kura, kwa sababu kila mwananchi ama kila mpiga kura silaha yake ni kura. Akikosa hiyo anakuwa na shida.
Is too low. We request our young people, our fellow Gen Z, tafadhali, ngao yako ni kura yako na kura yako ndio ngao yako.